Ile kitu tutafanya immediately ni kwamba patrol itaongezwa pande hii. Officers watatembea maeneo haya.
Katika juhudi za kukabiliana na ukosefu wa usalama, polisi katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, leo wamefanya baraza la wananchi katika mtaa wa Pungu Villa ulioko eneo la Timbwani. Baraza hilo lilikuwa fursa kwa maafisa wa polisi kuzungumza ana kwa ana na wakazi wa eneo hilo ili kusikiliza malalamishi yao na kutoa suluhu kwa masuala ya usalama. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Likoni, Bwana Geoffrey Ruheni, mkutano huo ni sehemu ya juhudi za ulinzi shirikishi maarufu kama community policy ambazo zimekusudiwa kuimarisha ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na jamii.
So today's meeting was meant to get a very strong team of volunteers, those people who are courageous enough to do neighborhood watch around this area, and also to liaise with police officers during patrols so that they can show them the hotspots, they can identify the criminals, they can identify the hideouts of those criminals. This will go a long way in eliminating the fear of the unknown from this community. We have agreed with the members of the community that they are ready to volunteer and ensure that this area of Misikiti Miwili is totally safe and secure with no incidences, so that development can take place, business can come up, and the people can move freely without fear of being attacked by anybody.
Vile vile, Bwana Ruheni alieleza kwa kina kwamba moja ya sababu kuu zinazoendeleza hali ya utovu wa usalama katika maeneo mengi ni ucheleweshaji wa mawasiliano kati ya wananchi na maafisa wa usalama, hali inayokamisha juhudi za kutoa msaada wa haraka wakati wa dharura.
Thirdly, we have had 2-3 incidences, that is mostly burglary and stealing during the night. And we have realized that it takes a long time for information to reach our officers who are on patrol. We have shared the numbers of the OCSs, the Sub-County Police Commander, the Directorate of Criminal Investigation Officers, who normally are on the ground to do the patrols, to shorten the time of response in the case anything happens. We can't say that the cases are increased. Is that it's only that we have isolated cases of shop breaking around this area, that is the Pungu Villa area. The reason is all the other areas of Likoni, starting from Bakery, coming to have London, coming to approved area, we have very strong community policing and neighborhood watch groups. So those people have ensured the area is safe and secure. So those criminals have tended to shift to this area where they have realized there is a bit of weakness.
Wananchi waliohudhuria mkutano huo walipongeza juhudi za maafisa wa usalama na kuonyesha kuridhika na nia ya kushirikiana nao katika kuimarisha usalama katika eneo lao.
Kwa leo usiku ndio tumekuta kuna duka moja imefunjwa na ni duka ya jirani yetu, na hatutakubali. Na tunastumu hiyo kitendo ambayo imetokea usiku wa leo, na ndio maana tuko hapa mpaka saa hizi. Ni duka ya nne kuanzia leo, hiyo ya jana sasa ni duka ya nne. Kuna moja ilifanyika Desemba, kuna mbili zimefunjwa hapa katikati na kuna ya leo. Ndio maana tumeita hichi kitengo ije hapa itupatie usalama, na sisi pia kama wakaazi wa Pungu Villa tutatia usalama zaidi.
Kile kimechangia sana kisa cha uwizi ni kwamba sana sana sisi ni uoga. Ushanielewa? Ile uoga ikitolewa ndani yetu, na vile sasa security imekuja ikatuambia tu form hiyo community policy na watatu back up. Watu watoe uoga na tujue hapa ndio kwetu, hakuna mahali pengine tunaenda.
Masaa mimi kutoka kwa nyumba yangu ilikuwa saa 8 na dakika 20 ambapo polisi walikuwa tayari wako area, ndio nikakuwa na ujasiri wa kuweza kutoka saa 8 na dakika 20. Na kando na hao nilikuta kuliweza kuja timu kadhaa ambaye nilipata kugundua kwamba kulikuwa na timu mpaka ya Inuka, kulikuwa na wale wenye wametoka Likoni, alafu kukawa tu na
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rajab Abubakar.